Red carpet.
Okay.
Red carpet. Ricky, twende basi.
Haya, habari yako sister? Fresh, uko poa? Eh bwana, leo tumeona hapa kwenye bango tu kumeandikwa kwamba I am every woman of Irene Uwoya. By the way, sisi tufahamu chochote ambacho kinaendelea hapa mpaka sasa hivi. Labda pengine wewe mwalikwa, unawezekana ukawa unafahamu kwanza kitu gani ambacho kinaendelea hapa na mtazamaji pia aweze kufahamu.
Nadhani kuna surprise kiukweli. Binafsi nimepewa tu kadi lakini sijui.
Okay.
Yes.
So far wote nyinyi ni waigizaji lakini mwenzako amekuwa kimya kidogo kwenye swala zima la filamu. Nataka kufahamu wewe kama msanii mwenzako, hii inakugusa kwa namna gani? Ukiona mwenzako yupo kimya lakini ashatambulisha kipindi kile kama ni ilikuwa ni nini inaitwa ni reality show eh? Alitambulisha afu ikawa kimya katikati, ilipitia majanga ya Instagram yake na nini na nini. Huu kimya wa Irene Uwoya kwenye industry na ukiangalia nafasi aliyokuwa nayo, huoni kwamba anatengeneza gap?
Kwa upande wangu mimi nilikuwa namuona kwenye kazi nadhani ya Sarafu, vitu Sarafu eh? Yes, Sarafu na pia kimya ambacho unasema sio yeye tu, kiliwakumba wasanii wengi. Ya ni kutokana na janga la corona, nadhani kila mtu anajua. Yes, hivyo. Kwangu mimi binafsi. Sijui muonekano wako kimya wako unamaanisha nini?
Ukimya kwa mfano hizo tamthilia ambazo tunazisema pia, unajua kwa mtu nafasi aliyokuwa nayo Irene, tunategemea kazi ziwe nyingi zaidi kuliko kawaida, kwa sababu kuna watu, kuna madogo wako chini wanatamani kufika pale alipo yeye. Nafasi aliyokuwa nayo pengine tungeweza kuona mashamsham mengi sana kwenye swala zima la filamu. Ndio maana tukasema kwamba anakuwa kimya sio sana kama vile ambavyo nafasi yake ambayo yuko nayo.
Series ni kitu kigumu sana kushoot. Na huwezi kufanya series nyingi kwa sababu mara nyingi kwa mtu kama Irene inakuwa kasi inakuwa ni main, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo hawezi kuwa huku main huku main huku main, anaachana na watu wengine wapate nafasi. So kwangu mimi naona alikuwa anafanya kazi ambayo ni Sarafu ile, nilikuwa namuona labda wana shoot project, you never know, kwa sababu series huwezi kushoot leo kesho kipindi kikaenda hewani.
Okay.
Yes.
Unadhani kwamba ni sahihi sasa hivi wasanii wote wa filamu kuegemea kwenye swala zima la tamthilia na kuacha hizi single movies?
Oh yes, kwa sababu hamna soko la movie. Kuuza movie, yani uuzaji wa series ni rahisi sasa hivi kwa sababu TV ni nyingi, yani kwa hiyo hata mtu akifanya main series ni rahisi kuonekana. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu.
Okay. Sasa unakiri, unaweka wazi kabisa kwamba mmeshindwa kujiinua wenyewe kwenye swala zima la single movies kwa sababu nyie ndio watu wa kuinua.
Watu wanafanya movie, tatizo ni kwamba ukifanya movie kuuza, uuzaji wake ni producer naongelea, ni tabu, lakini ukifanya series TV zipo nyingi, kama sio TV utaona TV. Kwa hiyo tunaangalia na soko jinsi linavyofanya linavyohitaji kwa upande wangu.
Okay, tukazie hapo hapo kwenye masuala ya kufanya series. Mmejipanga vipi? Kwa sababu tunaona sasa hivi watu wanaenda kwenye masuala ya online na vitu kama hivyo. Hata ukiona wasanii hawategemei tu kwenye masuala ya TV, unanielewa? Online imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinawaingizia sana pesa kwa namna moja ama namna nyingine. Wasanii nyinyi mmekazania kwenye masuala ya series na vitu kama hivyo. TV of course mjini ziko nyingi, lakini you never know mikoani watu wanatumia nini. Mmejipanga vipi kuhakikisha mnaendelea kumove ama mna improve career yenu, kwa sababu ime drop by the way, tukiiona ime drop still mnafanya kazi lakini bado ime drop kulinganisha na wasanii wa muziki wa Bongo Flava.
Kwa sasa hivi haija drop kwa sababu series ni nyingi, watu wengi wako location na kazi ni nyingi sana kama unavyoona. Ya, kwa hiyo naamini hata hao watu wa mikoani ma TV wanaonekana sehemu nyingi sana. Labda kwa upande wa online ndio wao ambao wanatumia.
No, watu unajua watu wanakosa sana ile time ya kukaa kwenye TV. Unakuta muda mwingi sana mtu anakuwa busy labda na vitu vyake, akirudi home amechoka, analala. Yaani kwa hiyo unakuta kwa wiki mtu haangalii TV. Kwa hiyo vitu kama vya kwenu, masuala ya tamthilia na series na vitu kama hivyo vinakuwa haviangaliwi.
Ndio maana kuna app kama Swahili Flix ambayo mimi series yangu inaonekana kupitia app ya Swahili Flix ambayo nimeizindua jana. Kwa hiyo mtu ni simu tu sasa kiganjani mwake, yes. Kwa labda useme kitu ambacho tunahitaji sisi kufanya zaidi ni kuhamasisha zaidi, kuwaelekeza watu, kwa sababu uelewa bado kwa watu, labda tunaongelea watu wa vijijini, bado uelewa wao, of course simu wanazo hizo ambazo wanaweza ku download sasa hivi, yes.
Okay. Okay.
Labda ni hicho ambacho
Chuchu, unatuaminisha kwamba filamu haiwezi kwenda bila kiki.
hapana.
Okay.
Kazi nzuri inaweza kwenda bila kiki, yes.
Kazi nzuri. Okay. Juzi kati hapa kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo ulikuwa na expose na nini na nini, it's like hamko sawa wewe na mzazi mwenzako. Tumeona kuna Playboy. Kwanza kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na Playboy, labda short unaweza kumwambia, alafu then tuendelee na mengine hapa.
Kuwepo ni tamthilia yangu ambayo inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Na pia ni tamthilia ambayo ina ukweli.
wa maisha yangu pamoja na watu wangu wa karibu.
Okay.
Yes.
Kwenye Playboy characters
Wapo wengi sana.
watatu tu wakubwa.
Kuna Richie, kuna Waridi, kuna Kelvin, kuna mimi mwenyewe, kuna Niva, kuna Lukei, kuna Sandra, ni wengi kwa sababu mimi nimechukua wale character wa zamani kabisa ambao watu walikuwa wanawamisi kama Dawaridi, alafu nikachukua na wapya wakina Sapna, wote wapo sasa hivi. Kwa hiyo nimewachanganya. Yes.
Okay. Hivi ulishawahi kujuta kuwa kwenye mahusiano, labda kuumizwa ukajuta kwa nini nimekuwa kwenye mahusiano labda?
Maana
Siwezi kujuta sababu ni mtoto wa kike na mahusiano yanahitajika kwa binadamu.
Okay. Maana ya Playboy tunafahamu kabisa ni mwanaume fulani ambaye hajatulia. Kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story kuna maneno fulani uliandika, nafikiri watu waliyaona na sidhani kama unaweza ukayarudia, ila ni maneno fulani ambayo mimi nikiangalia na relate na hiyo Playboy. Unahisi kwa vitu ulivyofanyiwa ndio maana ukapata content ama tuseme title ya kuweza kutengeneza movie yako hiyo mpya na ukaiita Playboy. Playboy ina play part sana kwenye maisha yako ambayo yametokea wewe pamoja na baba watoto wako.
Nadhani nilisema jana kwenye uzinduzi wangu kwamba Playboy ilikuwa ni story ambayo inahusu watu wa zamani, yani marafiki zangu watu wangu wa karibu, lakini baadaye ikaja kanitokea mimi. Yes.
Na imetokea hivi karibuni ama na ni mtu wa design gani ambaye imetokea pia ukiona?
Mtu wa design gani unamaanisha nini?
Yes, kwa sababu ina relate pia na maisha yako, umesema imekutokea. Means kwamba Playboy ni kuna mtu.
Okay, kwa shemeji.
Yes.
Si ndio mtu ambaye mnamtambua? Yani kuna baadhi ya matukio ambayo yametokea na nilisema na nikakiri nikasema yes ni kweli.
Mko
Okay, mpo kwenye mahusiano kwa sasa?
Siwezi kujibu. Kwa sababu alishaingia mtu mzima katikati, si mbona Khadija Kopa aliingia jamani. Kwa hiyo ukishaongea labda alipewa wasaa kwamba nini, kwa hiyo ya.
Okay.
Kwa moja ya interview ulizungumza wakati unasema Tandi wakati anatengeneza series yake alikuwa anakusaidia. It means kwamba kila kitu kiko sawa sasa hivi.
Jamani, unataka ndio hapana?
Okay, uko single?
Au labda jibu jepesi.
Ya tuko hapana.
Yaani ndio au single? Uko single au uko double?
Siko single. Siko single.
Ni yule yule au mpya?
Sasa jamani, watu wacha kuondoa vitu.
Ndio, hapana.
Siwezi kujibu.
Tukutakie pati njema baba.
Asante.
Asante sana, nashukuru. Haya.